Mwaka 2018 umekuwa ni mwaka bora sana kwa wasanii wetu hapa kwetu nchini Tanzania baada ya wao kuamua kuingia katika maisha ya ndoa. Hapa namuongelea mtu kama vile Ali Kiba, kama tunavyofahamu kuwa yeye alichukua mke wake kutoka pale 254 Kenya, lakini pia vile vile mzee mzima Stamina pia naye alionekana akiwa katika picha za pamoja na mke wake kuhakikisha ya kwamba wanakuwa katika maisha bora ya kifamilia. Lakini pia mzee mzima AY na yeye pia aliingia katika masuala mazima ya ndoa. Lakini pia jana tarehe 29 mzee mzima AY katika page yake ya Instagram aliweza kuposti picha na video clip ikionyesha kwamba mzee mzima Farid Kubanda Fid Q kutoka pale Mwanza naye pia anaingia katika maisha ya ndoa baada ya kuposti clip akimuonyesha kwamba Fid Q akiwa anamvalisha pete chumba wake mpya huyo. Lakini pia mzee mzima AY aliandika hivi: Blaza Fid Q all the best bro. Lakini pia Fid Q naye hakukaa kimya katika page yake ya IG pale ya Instagram asubuhi hii aliweza kuposti picha akiwa amemshika mkono mpenzi wake mpya huyo na akiwa anaonyesha pete hiyo ambayo aliyomvalisha na kuandika maneno haya, she said yes. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii na mastaa wakubwa nao wakionyeshwa kupendezwa na jambo hilo lilofanya mzee mzima Farid Kubanda Fid Q na kuandika katika posti aliyoiposti AY na kuandika hivi, kama mzee mzima Professor J yeye aliandika blaza alafu akaweka vibonji fulani hivi kama vya kutabasamu. Lakini pia mzee mzima FA naye aliandika I alafu akaweka vimoji kama vya kucheka. Lakini pia mzee mzima Barnaba Classic yeye aliandika mkubwa alafu akamtagi pale mzee mzima Farid Kubanda alafu akaweka emoji fulani hivi kama amefurahi. So hizo ndo updates zote kali za town zinazoendelea kuhappen na kutokea kila kona na kila sehemu. So ili kuendelea kuenjoy na kupata zile zote kali, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, na itatokea alama ya kengele, hembu ibonyeze basi ili uwe wa kwanza kupata zile updates zote kali za town zinazo trendi na kufanya poa kila kona na kila sehemu. So thank you na niwatakie heri ya siku ya Christmas pamoja na mwaka mpya.